السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أيها الأحبة، leo إن شاء الله تعالى tuendelea kusoma halaka zetu kwenye hii risala ya Sheikh Abdurrahman Saadi rahimahullah, na halaka zilizopita tulisoma alfaida alula, faida ya kwanza ya qissa Yusuf alayhi salam, faida ambayo kwamba imezungumziwa kwenye faslu mbili, alfaslu alawwal, na leo tunaanza alfaslu thani, bado kwenye faida ya kwanza. Kwa hivyo faida ya kwanza ilikuwa ndefu kiasi, imezungumziwa kwenye fasl mbili. Tulizungumza umuhimu wa ilmu ya kufasiri ndoto, tukaona kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemkhusu Nabii Allah Yusuf alayhi salam kwa ilmu kama hii. Tukaona darasa zilizopita namna Yusuf alayhi salam alivyofasiri ru'ya alfatayain, ile ndoto ya wale watoto wawili au barobaro wawili waliofungwa naye jela. Leo insha Allah taala alfasl tutaanza alfaslu thani, ambao faslu hii ya pili ndio tutamaliza faida yetu ya kwanza. Faslu hii ya pili, almuallif rahimahullah amezungumzia kuhusu ndoto ya yule mfalume wa Misri, ndoto ya yule mfalme wa Misri aliyoiota. Na huyu mfalme aliota ndoto hii ikamshtusha usingizini, akashtuka, akajaribu kukusanya wale waliomzunguka, wengine ni wachawi, wengine ni watu ambao kwamba wana khibra au ujuzi, wote wakashindwa kuifasiri ndoto kama hii, wakasema hawaiwezi na hawaijui. Ndiyo mmoja katika yule barobaro alikuwa jela akamwambia, wewe utatoka uende ukamkamulie mfalme khamri, uendelee kumkamulia. Bali Yusuf alayhi salam alimwambia, usinisahau ukifika kwa mfalme kunitaja kwamba mimi nina ujuzi kama huu. Lakini kama Qur'an ilivyosema, fa ansahu shaytanu, shaytani akamsahauzisha kumtaja Yusuf alayhi salam, jambo hilo ambalo kwamba la kusikitisha. Kisha baadaye akakumbuka, kisha baadaye yule kijana alikumbuka kwamba ilikuwa kunao Yusuf alayhi salam aweza kufasiri ndoto hiyo. Na hii ni hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala kumsahauzisha huyu bwana, ni hikma asahau mpaka akumbuke, kwa sababu ilikuwa yataka akudhihirisha cheo cha Yusuf alayhi salam. Watu wote mjini ameshindwa, abakie ni Yusuf peke yake, ndo ili cheo chake na ilmu yake idhihiri kwa watu. Bila shaka hii pia ni hikma Allah subhanahu wa ta'ala kumjalia yule kijana kusahau. طيب، الفصل الثاني أسمى الشيخ السعدي رحمه الله: وأما رؤيا الملك، أما ile ndoto ya yule mfalme wa Misri, fa innahu raa, hii ndo ndoto yenyewe. Alipolala usingizini huyo mfalme aliona sab'a baqaratin simanin, aliota ng'ombe saba walionona, yakuluhunna, wanaliwa hao ng'ombe, sab'u baqaratin ijaf, wanaliwa na ng'ombe saba zigonda. Kwa hiyo wale ng'ombe ambao kwamba walionona saba wanaliwa, wameliwa na ng'ombe zigonda saba, wale dhaifu. Hiyo ndo ndoto aliota. Kisha hapo hapo baada ya ng'ombe akaota hiyo, akaendelea kuota wa sab'a sumbulatin, akaota zisuke saba za mahindi. Wa sab'a sumbulatin khudrin, akaota zisuke saba za mahindi ambazo kwamba zimeshiba, yani zimenawiri, ziko kijani kabisa, visuke zilionona zilionawiri. Yaakuluhunna, zaliwa, wayastawli alaihinna, na zimetiwa ndani au zimekaliwa juu na nini, sab'a sumbulatin yabisat, zimetiwa juu au zimefinikwa zile zisuke zilizokuwa zinonona za kijani sawa sawa, zimefinikwa na visuke saba ambazo kwamba yabisat, ziliokauka, dhaifat, zilio dhaifu. Kwa hivyo hii ni mfano, ndoto kama mfano. Kwa sababu almuftarad ni ule mwenye nguvu kumla mnyonge, lakini hii imekuja kinyume, ni kile kilichokonda kumla yule aliyenona.
Ndio maana ikawachanganya wale wenye kufasiri zile ndoto zama hizo, au wale waliomzunguka mfalme zama hizo, wakashindwa kufasiri ndoto kama hizo. Sasa yule mfalme alipoona mambo haya kimaajabu, kisuke ambacho dhaifu kifinike na kile kisuke kilonona kikizuri, na ng'ombe dhaifu zigonda wale ng'ombe walonona, fahalathu, jambo hili likamtia hofu, kashtuka. Wajamaa laha kulla man yadhunnu fihi alma'rifa, na akawakusanya kwa ajili ya kuifasiri ndoto kila yule anayemjua ambaye kwamba ni mjuzi katika zama zile. Falam yakun indahu inda ahadin minhum ilmun bita'biriha, hakupatikana hata mtu mmoja miongoni mwao aliyeweza kuifasiri ndoto hii. Waqalu, wakamjibu mfalume akamwambia, adghafu ahlam wama nahnu bitawili alahlam bialimin, hii ni mchanganyiko wa ndoto. Adghaf yani mukhtalit, mukhallatat. Hono ni mchanganyiko wa ndoto kadhaa zimechangamana changamana, mara zisuke mara mang'ombe. Sasa imetuchanganya. Kwa hiyo wakasema adghafu ahlam, huu ni mchanganyiko wa ndoto. Hii si ndoto moja, ndoto kadhaa zimechangamanikana. Wama nahnu bitawili alahlam bialimin, na sisi ndoto namna hiyo hatuwezi kuzifasiri, hatujui. Wakajisalimisha. Wa baada hadha, na baada ya hapo, tafattana alladhi kharaja min as-sijn, alikumbuka yule ambaye kwamba alibarobaro mmoja aliotoka kwenye jela, yule akamwambia wewe, fayasiru rabbahu khamra, atakwenda kumkamulia bwanake khamri, yule aliyotoka ambao hakufa. Akakumbuka lihalati Yusuf, hali ya Yusuf alayhi salam, yule aliyomwacha jela aliyofasiria ndoto yao. Wama huwa alayhi min al-ilmi al-azim, akakumbuka pia ile ilmu alikuwa nayo Yusuf alayhi salam kubwa ya kufasiri ndoto zile. Wal ilmu bit-ta'bir, na ile ilmu ya kufasiri ndoto. Watafattana liwasiyatihi allati ansa, na akakumbuka ule wasia wa Yusuf ambao kwamba Allah sema alimsahauzisha. Alimuhusia Yusuf alayhi salam akamwambia udhkurni inda rabbi, nitaje mbele ya Mola wako, yani anijue nijulikane kama naweza kufasiri ndoto na niko na ujuzi kama huu, huenda nikamsaidia. Ndio Allah akasema fa ansahu ash-shaytanu dhikra rabbih falabitha fi sijni bid'a sinin. Na hii ni hikma ya Allah. Shaytani akamsahauzisha, akamshughulisha huku na huku ili tu asimtaje Yusuf kwa ule mfalme aitwe. Na hii ni hikma ya Allah ili achelewe kujulikana Yusuf mpaka ule mfalme aje aote hii ndoto iwashinde wa kuwashinda, alafu sasa ndo Allah amkumbushe, akumbukwe Yusuf. Na hii bila shaka kuna hikma, na hikma yake ni hiyo, ni kuonesha, kudhihirisha cheo cha Yusuf na manzila yake. Lihikmatin qad fasaha amruha, na Allah alimsauzisha huyu kwa hikma ambayo kwamba imekuwa wazi jambo lake baadaye lilikuwa wazi kwa nini alichelewa. Wa annahu la yakhruju min as-sijn illa ba'da ishtihari, Allah alitaka hili, hakutaka Yusuf atoke jela mpaka atangaye utaji wake, julikane, kila mtu mtafute sasa, wewe na hamu naye. Lidhalika alipomwambia udhkurni inda rabbik, Allah sema fa ansahu shaytanu dhikra rabbik. Mbele akasema falabitha fi sijn bid'a sinin, akawa mwenye kukaa jela mpaka watu wote waanza kumuulizia sasa yule mwenye kufasiri ndoto. Ilipotangaa ile sifa yake ndio kisha atoke jela ili utawe wake uenee kwa umma. Watamayuzihi alazim, na ili Allah amweke miza, ampe miza kubwa ala nas kuliko watu wengine kullihim wote, bitabiri ru'ya almalik, kwamba yeye amepata miza, amepata cheo kwa sababu ameweza kuifasiri ndoto ya mfalme. Fatalaba hadha ar-rajulu min al-malik, huyu mtu sasa alitaka kwa mfalume an yursilahu ila Yusuf, amtume kule jela kwa Yusuf alayhi salam, aende amuelezee hii ndoto ampe jibu. Wa annahu kafilun bima'rifati tafsiri, na akamjulisha mfalume kwamba mimi natukua dhamana kwamba Yusuf alayhi salam atatupa jibu na atatufasiria hii ndoto. Falamma jaa Yusufa, huyu kijana au huyu mtu alipomwendea Yusuf, qala lahu, akamwambia kama aya Allah alivyosema, Yusufu ayuha siddiq. Kwanza alianza kumuita na sifa hii kwa sababu ajua ni mkweli, na ile ndoto yao iliyowafasiria ilikuwa vile vile kama alivyoambia, na yeye akatoka jela akawa ni mwenye kumkamulia mfalme khamri. Ndo mubashara Yusuf akamwambia ayuha siddiq, sifa ambayo kwamba kitambo ameijua kwake. Kisha akamwambia aftina fi sab'i baqaratin simani yaakuluhunna sab'un ijaf wa sab'i sumbulatin khudrin wa ukhra yabisat, Tupatie tafsir, aftina, tupe fatwa au tufasirie kuhusu ndoto hii ambayo kwamba ng'ombe saba walionona wanaliwa na ng'ombe saba waliokonda, na visuke saba zilionona zinaliwa au zinafinikwa na visuke saba ziliokauka. Tupatie tafsiri ya ndoto kama hii. Fa innal malika wan nas ma'ahu, hakika mfalme wa Misri na watu wote mjini walioko pamoja na mfalume, arsaluni, wamenituma mimi, ilaika, kwako, litafsiriha lahum, ili wewe uwafasirie ndoto kama hii. Alikwenda jela akamfuata Yusuf. Wahum fi intidhari dhalika, na wao wako katika kungojea hiyo tafsiri yako. Mutashawiqina ilayhi, wakiwa na shauku, wakiwa na hamu, ghayat at-tashwiq, tashawuq, hamu ya hali ya juu, wote wasubiri jibu, hawajui ndoto hii ina maana gani, ina maana gani, ina maana gani. Kisha akamwambia Yusuf alayhi salam, la'alli arji'u ila an-nasi la'allahum ya'lamun, ili mimi nirudi kwa watu niwapatie ilmu ulionipa na ujuzi utakaokunipa kuhusu ndoto kama hii. Ma ahamma al-malik wa az'ajahu wa la'ahu, niwape habari jambo gani lilomtia hamu huyo mfalme na lilomshtusha na lilomtia hofu. Yani kuhusu hii ndoto ilomshtusha na ikamfanya awe na hofu mfalme kuota ndoto kama hii. Kwa hiyo mimi naomba uniambie ili nirudi kwao na ilmu. Fa fil hali, basi pale pale tu, fassaraha Yusuf sallallahu alayhi wasallam. Yusuf alikuwa ni mwenye kuifasiri kabisa hii ndoto, wala pasina kufikiria fikiria. Alipoelezewa mubashara aliwafasiria. Wazadahum ma'a at-tafsir husna al-amal biha wa husna at-tadbir, akawapatia na nyongeza baada ya kuwafasiria hii ndoto, akawazidishia akawaelezea husna al-amal, wafanye kazi vizuri, walime vizuri, wajitahidi, wa husna at-tadbir, alafu wawe wenye kujipanga. Yani ndo akawaambia jitahidini, mulime, mkusanye chakula, mjipange kwa chaka kitakaokuja. Fa akhbarahum anna al-baqar, akawapa habari kwamba kuhusu hiyo ndoto kwamba wao ng'ombe asiman, hao ng'ombe walionona, wasanabil as-sab'i al-khudrat, na zile visuke saba ambazo kwamba zimenona kijani, maana yake nini? Hiyo ni sinuna raha, ni miaka ya neema na miaka ya khairi. Kwa hivyo ng'ombe saba walionona na visuke saba zilionona, tafsiri yake ni miaka saba itakaowaijia, ambao kwamba miaka yenyewe itakuwa ni miaka ya raha, ni miaka ya khairi, ni miaka ya neema tofauti tofauti. Wa khasbin mutawaliyat, na kutakuwa na kijani cha kuendelea, yani kutakuwa ardhi nzima kijani ina rutuba na mimea mizuri. Kwa hivyo hiyo miaka saba ya khairi na miaka saba ya neema. Tataqaddamu, miaka hiyo itatangulia, ala sinina almujdibat, itatangulia ile miaka ya chaka. Kwa hivyo baada hiyo na itakuja chaka. Wa anna albaqara alijaf, na kwamba ng'ombe wale vigonda waliokonda, wasanabila aliyabisat, na visuke vile viliokauka, sinuna jadbin taliha, hiyo itakuwa tafsiri yake ni miaka saba mengine ya chaka ambayo kwamba taliha itafuatia hiyo miaka saba ya neema. Wa anna ba'da hadhihi sinina almujdibat, na baada hii miaka chaka sasa, baada hii miaka ya chaka ambayo kwamba itapita, amun, utakuja mwaka baadaye, fihi yughathu an-nasu wa fihi yasirun, mwaka huo watu, hii ni ziada aliyoongezea sasa. Mwaka huo mmoja ni ziada aliyoelezea na husna ya kujibu na kuonesha Yusuf alayhi salam amewajibu vizuri, na hii ndio kuongezea maalumati ya ziada. Nao utakuja mwaka baada hiyo saba, fihi yughathu an-nas, ndani ya mwaka watu watalishiwa mvua sana, wa fihi yasirun, na wataendelea kukamua khamri wakinwa kama kawaida. Wa annahu yanbaghi lahum fi sinina al-mukhsibat, na vile vile akawapatia nasiha na huko ndiko kujibu mtu kumjibu vizuri. Akawapatia nasiha akawaambia inapaswa kwenu nyinyi katika miaka hii ya neema na miaka hii ambayo kwamba miti itakuwa kijani, an yantahizu alfursa, muitumie hii fursa vizuri, muipatilize fursa hii vizuri, wayuiddu al'iddata, na wajiandae maandalizi ya sawasawa, lisinina shadaid, kwa ile miaka ambayo kwamba itakuja baada yake ambayo ni miaka mizito ya chaka. Kwa hivyo amewaambia Yusuf alayhi salam, Tumieni miaka 7 hii ya neema na mvua kulima sana, mjitahidi ili mujiandae miaka 7 inayokuja ya chaka. Fayazrauna zuru'an, wapande makulima mengi, hailan, kwa wingi, azyadu bikathirin min almu'tad, wameze mimea mingi ambayo kwamba tena ni azyad bikathir, yaliyozidi kwa wingi ile mimea mingine miaka mingine iliyotangulia, min almu'tad, kuliko ada. Yani pandeni makulima zaidi ya desturi yenu mnavyopanda kila siku, ongezeni kipimo. Walihadha qal, ndo akamwambia tazra'una 7 sinina da'ba, mutalima au limeni, ongezeni kulima kwa wingi miaka 7 mutawalia, mtawalia, yani daban, yani mtawalia, miaka 7 fululizo endeleeni kukusanya chakula na kupanda mimea. Wa min almalum, na ni katika inayojulikana, anna jamia sinin, miaka yote, yazra'u an-nas, kila mwaka ukija msimu wa kupanda watu umea, lakini mwaka huu ulikuwa hasa, hii miaka 7 ilikuwa hasa, wafanye bidii. Lakinahu arada minhum an yazra'u zuru'an kathira, na hii ndio husnul ijaba, kumjibu mtu vizuri na kumfahamisha vizuri. Aliambia miaka hii ni kawaida huwa mwalima, lakini hii miaka 7 hii limeni zaidi ya desturi yenu na ada yenu mnapolima. Alikuwa ataka walime sana. Wayabdhulu quwahum, na watumie nguvu zao, fi kulli ma yaqdiruna alayhi, katika kila wanaloliweza kufanya katika ardhi kupanda wafanye. Wa annahum yahtatuna fil ghalat, na watukue ihtiyat, watukue tahadhari kuhusu yale maghala ya kuhifadhi chakula. Idha hasalat bitahsin wal iqtisad, yakipatikana yale chakula cha kuwekwa watumie na kwa iktisad. Kwa hivyo akawaonya kuhusu kutumia zile ghala za chakula kiholela, watumie zile ghala waliohifadhia chakula, wawe na iktisad kwenye kula miaka 7 hiyo, yani wasile sana. Faqala, akawaambia, fama hasadtum fadharuhu fi sumbulihi illa qalilan mimma taakulun. Hii ni mbinu ya kuhifadhi zile mbegu. Hii ni mbinu amewafundisha namna ya kuhifadhi mbegu kwenye zile ghala ili zisioze. Akaambia baada ya kupanda miaka 7 mtawalia, fama hasadtum, zile mtakazokuvuna miaka 7 hiyo, fadharuhu fi sumbulihi, mbegu ziwacheni kwenye visuke vyake, illa qalilan mimma taakulun, illa kichache tu ambacho kwamba mtakuwa mkila kidogo kidogo. Kwa hivyo kingi kiwe cha kuwekwa kuliko kuliwa. Kuliwa kiwe kidogo. Muwe na iktisad kwenye kula, lakini sana sana muwe mwenye kuweka, ni wenye kuweka kwenye maghala yenu chakula. Na ai asema maana yake ihfadhu alhasilat min az-zuru' min az-zar'i hifdhan, hifadhini zile chakula mlichovuna kukihifadhi sawa sawa. Taslam bihi min alfasad, mkihifadhi kisije mkihifadhi na fasad kisiharibike. Yani muhifadhi zile mbegu kwa namna ambayo kwamba haitoharibika. Na ni katika namna ambayo kwamba kuharibika, asema taslam bihi min alfasadi wasus, ili zisiharibike zile zisuke au zile mbegu mbegu. Wasus vile vile nizihifadhike na wale wadudu wa kula mbegu mbegu. Kwa hiyo ameambia ni mbegu waiweke mahali kwenye ghala, mahali pazuri juu vile, au mahali ambapo hakufiki maji mathalan, alafu wahifadhi kwenye kisuke chake ile mbegu, wasiitoe kwenye kisuke. Ndio akamwambia fadharuhu fi sumbuli, muziwate zile mbegu kwenye kisuke chake. Hii ni hikma ili zisiingiwe na wadudu, kwa sababu alghalib mbegu kihifadhi, mahindi ukihifadhi kwenye kisuke mara nyingi haingii na wadudu. Ndio akaambia muhifadhi na sus, wale wadudu wa kula zile mbegu, bi an tabqa fi sumbuliha, ubakishe zile mbegu kwenye visuke vyake. Wayaqsiduna fi hadhihi almudda wayaqtasiduna fi hadhihi almudda, na huu muda miaka 7 hii ya kulima wawe na iktisad kwenye kula, wasile sana. Fala yusrifuna fil infaq, wasifanye israf kwenye kufanya nafaka, kutumia nafaka, bal au kula nafaka, bali yakuluna alqalil, wale kidogo, wayahfadhuna alkathir, na kingi kiwe cha kuhifadhika. Kwa hiyo wale kidogo, kingi ndio wahifadhi. Wa inna ba'da hadhihi sinin almukhsibat, lakini akawaambia kisha baada ha miaka 7 ya neema, sayati sab'u sinin, itakuja miaka mingine 7, mujdibati shadidat, miaka 7 ya chaka tena migumu mikali kabisa. Tashmalu diyara almisriya, chaka hiko kitaenea miji yote ya Misri, Wama haulaha, na pembezoni mwa Misri. Lidhalika Sham, Palestine, Sham zote ziliathirika. Hizo ndio pembezoni za Misri, miji ile jirani na Misri yote iliathirika. Wa innaha taakulu ma qaddama laha mimma qaddima laha, hakika nyinyi mtakula ma qaddima laha, kile chakula kiliyotangulizwa nyuma, ile miaka 7 ya kulima, mimma hufidha fi sinin al-khasb, katika kile chakula ambacho kwamba kilihifadhiwa katika ile miaka ya neema na kupanda. Kwa hivyo hapo miaka hiyo mtakomkila kile mlichoweka. Ndo akasema mbele illa qalilan mimma tuhsinun, alipoambia thumma yati min ba'di dhalika sab'un shidadun yakulna ma qaddamtum, kama aya ilivyosema, mtakula zile vitu ambavyo kwamba ma qaddamtum, zile chakula ambazo kwamba mlitanguliza. Kisha mbele mwisho aya akasema illa qalilan mimma tuhsinun, illa tu kichache ambacho kwamba kenye kuhifadhika. Kwa hivyo fil ghalib ataka wae ni wenye kufanya iktisad na kuhifadhi zile mbegu zisiwe zenye kumalizika haraka, au kile chakula kisiwe chenye kutoka haraka, kumalizika haraka. Kwa hivyo watakula chakula alafu kile kichache watakibakisha kisiwe chenye kuisha kwa haraka. Kwa hivyo yani ni wale na waeke na akiba, ni wale na waeke akiba. Wa wajhu almunasaba, na munasaba huu wa hii ndoto ni kwamba annahu kama taqaddama anna ar-ru'ya tu'abbaru bihali ra'iha, kama ilivyotangulia ni kwamba hii ndoto huwa zinafasiriwa kulingana na hali ya ule aliyoiona. Yani katika kufasiri ndoto lazima uzingatie hali ya ule muotaji aliyoiota, uko hali gani, uko martaba gani, uko cheo gani. Walmunasabat almutaalliqa biha, na vile vile uzingatie yule ambaye aliota ile ndoto, nyanja zake za kimaisha na minasaba yake na ya kimaisha uangalie. Fakarra ilaha almalik, kama kwenye ndoto yetu hii kwa mfano asema aliyoiona ndoto hii aliyoota ni mfalme, si mtu wa kawaida, yani si raia, ni mfalume. Alladhi tataallaqu bihi arkanu ar-ra'iyya, na mara nyingi mfalme huwa amefungamana na raia wale aliowatawala, wa umuraha, na mambo yenye kuwahusu raia. Walihadha, na kwa sababu hiyo, kanat ru'yahu, ilikuwa ndoto ya yule mfalme, laysat khasatan lahu, ndoto aliyoota ni yeye tu yule mfalme. Na Yusuf alayhi salam katika kuifasiri alifahamu kwamba hii ndoto haimuhusu huu muotaji tu, madamu yeye cheo chake kwenye jamii ni kiongozi, na kiongozi huwa ameatiwa majukumu ya wale aliowatawala raia zake. Ndio Yusuf alayhi salam akaifasiri hii ndoto ni am, ni watu wa Misri wote itawatanganya ndoto hii, bal tashmalu an-nasa war-ra'iya. Na hii ni kuonesha fiqh na ilmu alikuwa nayo Yusuf alayhi salam. Manake mwenye kuota ni mmoja, lakini ndoto ilikuwa yawahusu mji mzima, bali hata miji ya jirani. Wa wajhu almunasaba fi tafsiri albaqarat was-sanabil. Sasa elezea wajhi wa munasaba, kuna mnasaba gani huu mfalme kuota ng'ombe na kuota visuke? Bisinin, kufasiriwa kwamba ng'ombe na visuke ni tafsiri yake ni kwamba ni miaka. Asema mnasaba ulioko hapo dhahiran, uko wazi, fil baqar, kuhusu ng'ombe, min wajhain, katika njia mbili. Yani Yusuf alayhi salam alitambua kwamba ng'ombe hapa ni maana yake ni miaka. Alitambua jambo hilo kwa sababu mbili. Ya kwanza, annaha hiya allati fil ghalib yuhrafu alaiha al-ard, kwa sababu al-ghalib ng'ombe ndiyo mnyama hutumika kulima, makulima, kulima ardhi sana. Watu wengi sana wanaolima hufunga mnyama ng'ombe, wakamfunga jembe wakalima naye. Ndio Yusuf alayhi salam akafahamu kwamba ng'ombe hapa ana alaka na makulima. Lidhalika asema fil ghalib yuhrafu alaiha al-ard, ng'ombe fil ghalib kazi yake sana ni kulima, wala ng'ombe si wa kupandwa. Lidhalika fi sahih al-Bukhari ila hadithi ya Abu Huraira, Mtume sallallahu alayhi wasallam atueleza ule mtu alompanda ng'ombe, kisha ng'ombe alipoona amepandwa akamwambia inni lam ukhlaq lihadha, mimi sijaumbwa uje unipande. Ule mtu akashtuka, akamwambia umeumbwa kwa nini? Ule ng'ombe akamwambia inni khuliqtu lilhiratha, mimi nimeumbwa kuja kulima, kazi yangu nifunge jembe nilime ardhi, usinipande. Kwa hivyo hii hadithi inaonyesha wazi pia kwamba ng'ombe fil ghalib hutumika kwa kulima kulingana na ng'ombe mwenyewe alivyosema kumwambia huyu mtu. Walhuruthu wazuru', na kulima na ile makulima yenyewe, watawabi'uha, na zinaofuatia hizo, taba'un lisinina fi khasbiha wa jadbiha, huwa zafuatia ile miaka kwenye chaka chake na kwenye neema yake. Lidhalika tajid Ng'ombe utawapata wako tofauti na visuke viko tofauti. Yani visuke na ng'ombe mara nyingi wanaathirika na hali ya hewa na hali ya anga, hali ya mvua na hali ya jua, zinaathiri sana vitu viwili hivi, visuke na ng'ombe. Walwajhu thani, na njia ya pili ya kuonesha kwamba tafsiri ya ng'ombe hapa na kisuke ni miaka, na ni tafsiri ya wazi, ni kwamba albaqar min almawashi allati simanuha wa ijafuha tab'un lisinina aidan. Ni vile vile ng'ombe baada ya kwamba yeye ni mnyama kulimiwa, ng'ombe vile vile, ya sababu ya pili ni kwamba ni mnyama katika wanyama ambao kwamba kunona kwake, simanuha wa ijafuha, na kukonda kwake, tabaun lisinina aidan, hufuatia miaka pia. Utamkuta ng'ombe miaka ya mivua anona. Ng'ombe kukija chaka utakuta ng'ombe zimekonda zigonda mpaka mbavu wa hesabu. Fil ghalib, mara nyingi ng'ombe ni mnyama anafuata hali ya hewa, hali ya anga. Anga likiwa zuri kwa mivua na kwa neema, utamwona ng'ombe ampata mwili anona. Anga likiwa kavu, utamwona ng'ombe ni mkavu. Ndio maana akafasiri ni miaka. Fa idha ukhsibat samunat, fa idha ukhsibat, miaka ikipata neema ya mivua, samunat, ile ng'ombe hunona. Wa idha ujdibat, miaka ikipatwa na chaka, ikawa kuna jua na kiangazi, ajufat, wale ng'ombe hukonda, wahazulat, na huwa dhaifu. Wakadhalika sanabil, na hivyo hivyo visuke, visuke vya mahindi au visuke vya mbegu zingine, tazhu, hunawiri zikawa zinono, tazhu zuru', hunawiri katika mimea, watakmulu, na hukamilika visuke, watanmu, na hukua, maa kathrati alma, ikiwa kuna mivua, kuna maji. Wasinina almukhsibat, na katika miaka ambayo kwamba ni miaka ya mvua na miaka ya neema, utakuta visuke pia hunona. Watadhufu, na vile vile visuke vya mahindi au visuke vya mitama au visuke vya mbegu mbegu, tadhufu, hudhufika, wataibasu, na hukauka, maa sinina almujdibat, ikiwa kuna miaka mikavu, miaka ya jua. Kwa hivyo utakuta vitu viwili hivi, ng'ombe na visuke na makulima, mara nyingi hali yake ya kimaisha hufuata hali ya anga, baina mvua na baina ya chaka. Fakanat ru'ya fil baqar, ru'yahu fil baqar, ikawa ndoto ya mfalme kuhusu ng'ombe, wasanabil, na visuke vya mbegu, min awsafi sinina wa athariha, ikawa ni katika sifa, ikafasiriwa kama ndiyo sifa ya ile mwaka. Ng'ombe ya sifa ya kunona ya ng'ombe ikawa ni sifa ya mwaka ule, ni mwaka mvua, na sifa ya kunona, ya kukonda kwa ng'ombe kukawa ni sifa ile miaka mingine ya kukonda, na hivyo hivyo kisuki. Wa min dhikri alwasail walghayat, na ni katika kutaja pia njia, wasail na ghayat na malengo, ni katika kuelezea njia za kitu na malengo yake. Falharfu alaradhi wasila, falharfu lilaradhi, kulima kwa ardhi ni wasila, ni njia ya kwenda kufikia kwenye lengo. Wanumuu zar' wa husulu siman, na mmea kukua na kupatikana kunona kwa wanyama, fil mawashi, kwenye wanyama, huwa lighaya, hiyo ni ghaya. Kwa hivyo zara, kumea kwa mimea ni wasila, na kulima ardhi ni wasila kweli, kulima ardhi ndio wasila, na mmea kukua na kunawiri au mnyama kunona, hiyo ndio ghaya, hiyo ndio lengo. Kwa hivyo Yusuf alayhi salam alipoambia tazrauna 7 sinina daba, aliwafundisha watu wa Misri wachukue njia, wachukue wasila ya kuenda kufikia kwenye kupata chakula. Min dhalika almaqsud, kwa maksudi hiyo. Wa amma qawluhu, ama neno lake, thumma yati min ba'di dhalika amun fihi yughathu an-nasu wa fihi ya'sirun, kisha baada hapo utakuja, yani baada hii saba ya chaka kutakuja mwaka mmoja, baada ya hapo tafuatia mwaka mwingine, fihi yughathu an-nas, ndani ya huo mwaka watu watapata mvua mingi, wa fihi ya'sirun, na watakuwa wenye kukamua, kama ni asir, kama ni khamri ya matunda, yani takithiri. Ay yahsulu linnasi fihi ghaythun mughith, itapatikana watu watapata mwaka huo mvua kubwa. Tuidu al-aradhi khasbaha, itarudisha ardhi ubichi wake na urutuba wake. Wayazulu anha jadbuha, na itaondoka kwa ile ardhi ukame wake. Wadhālika ma'khudhun min taqyid as-sinin al-mujdibat, na jambo hilo limetukuliwa kwa hii qaidi iliyofungiwa ule miaka ya jadb. Akasema thumma yati min ba'di dhalika sab'un shidad, sab'un shidad, kuisifu baada hapo kwamba itafuatia miaka 7 tu ya mikavu.
Kwa ufahamu wake asema Sheikh, yafahamika kwamba utakao kufuatia wanane utakuwa ni mwaka wa neema, kwa sababu miaka ya chaka ilitajwa ni taqyid bisab', ndio akasema bitaqyid, kwamba ilikaidiwa ni miaka fulani ya chaka bisab' kwa miaka saba. Kwa hiyo mtu yote ukimwambia baada ya miaka saba hii itafuatia baada hapo miaka saba ya ukame, kwa hiyo wewe kuifunga hii qaid kwenye miaka itakuwa ni saba tu, ule wa nane unaokuja baada yake hautokuwa ni wachaka, utakuwa ni wa neema. Ndio maana akafahamu hivyo. Fadalla hadha alqaid, hii qaid, hiki kifungu, hii miaka kufungwa kwamba ni saba, kifungu hichi kikatufahamisha ala annahu yali hadhi sab', kwamba itafuatia baada ya miaka saba hii ya chaka ma yuzilu shiddataha wa yarfa'u jadbaha, mwaka ambao kwamba utakuja kuondosha shida hizo na ukame huo. Wa ma'lumun, na ma'lum, anna tawali 7 sinina mujdibat, kufuatana miaka saba ya chaka, la yubqi fil ardi min athari al-khadr, haibakishi kwenye ardhi athari yote ya kijani, wanawabit na mimea, wazuruu na makulima, wanahwiha na mfano wake, illa qalilan la qalilan, haibakishi chochote. Miaka saba si mchezo, chaka cha miaka saba haibakishi makulima, la qalilan sio kidogo, wala kathiran wala mengi. Wala yarfa'u hadha aljadba alazim, wala hainui chaka hiki kikubwa au chaka hiki ambacho chaka hii ambayo kwamba ni nzito, illa ghaithun azim, chaka cha miaka saba, chaka ya miaka saba sawa sawa, ukame huu hauwezi kuondolewa kwa mvua hafifu mpaka ije ghaith ambayo kwamba ni adhim, mvua kubwa sawa sawa inyeshe mpaka ile ardhi irowame. Wa hadha dhahirun jidda, na tafsiri hii iko wazi sana. Akhadhahu min ru'ya al-malik Yusuf alayhi salam, ameitoa mfano fahamu hii kupitia ndoto ya mfano. Yani yeye Yusuf alifahamu ile thumma yati min ba'di dhalika amun fihi yughathu an-nas wa fihi yasirun. Fahamu hii Yusuf ameipata kupitia ile miaka saba iliyopita ambayo ni ya chaka. Kwa hiyo alijua tu itakuja mwaka ambao kwamba watu watanyeshewa sana na watapata riziki na neema. Wa min al-ajab, Sheikh asema ni katika jambo la kushangaza, anna jami'a at-tafasir, ni kwamba tafsiri zote alizopitia, allati waqaftu alaiha, ambao kama yeye alizisoma, lam yadhkuru, hawakutaja hadha almaana, maana hii, ma'a wuduhihi, pamoja na kuwa wazi. Yani hawakutaja tafsiri zote kwamba Yusuf alayhi salam alifahamu kwamba utakuja mwaka mmoja baada ya miaka ya shida, mwaka ule watu wanyeshewe na wanu maasirat. Wanafasirini hawakutaja hata mmoja kwamba Yusuf alifahamu kwamba utakuja mwaka huo, hawakutaja kwenye vitabu vao kupitia hii qaid ambayo kwamba ametaja, yani kukaidi ile saba. Sheikh asema maanisha hivyo, yani ile kusema miaka saba ya chaka, Yusuf ndio alitumia hiyo kaidi ya saba, idadi ya saba, kufunga kwa idadi ya saba. Alifahamu mwaka wa nane tunaofuatia hapo itakuwa ni neema na ni mvua nyingi. Sasa mufassirin hawakutaja kwamba Yusuf alifahamu fahamu hii kupitia hiyo kaidi ya saba. Wao walisema ni wahi ulikuja akaambiwa au kadha kadha. Ndio akasema hapa bal qalu, wao walisema la'alla Yusuf sallallahu alaihi wasallam, huenda Yusuf sallallahu alaihi wasallam jaahu wahi, huenda Allah alimteremshia wahi baada hiyo miaka saba ya chaka utakuja mwaka mmoja wa neema. Huenda aliteremshia wahyun khas, wahi ambao kama ni khasa fi hadha al-am, mwaka huu alladhi fihi yughathu an-nas, ambao kama watu watanyeshewa, wa fihi ya'sirun, na watafanya asir. Kwa sababu huu mwaka ambao kama wa neema utakuja kuondosha chaka hauko kwenye ndoto ya yule mfalme. Mfalme hakuota kwamba baada ya miaka saba ya chaka kwamba aliota na mwaka wa neema, hakuota. Yeye aliota saba ya neema, akaota na saba ya shida, kisha ndoto ikaishia hapo. Sasa hii Yusuf kuongeza fi am yati amun, itakuja mwaka, yati min ba'di dhalika amun, baada hapo utakuja mwaka. Hii ni nyongeza aliongeza ni Yusuf, si kwamba ati ni ndoto katika sehemu ya ndoto aliota ule mfalme. Hii yati min ba'di dhalika amun fihi yughathu an-nas wa fihi yasirun, hii ni nyongeza, fahamu ya nyongeza Yusuf aliongezea hiyo ndoto, kwa sababu ndoto iliishia miaka saba ya chaka basi. Sasa baada ya chaka watu huenda wakauliza kutakuwa nini? Yani mubashara baada ya chaka, kwa sababu chaka kimefungwa kwa miaka saba. Ndio Yusuf alayhi salam akafahamu kwamba mwaka tu unaofuatia ni mwaka wa neema kupitia hii kaidi ya saba, hii saba kwenye hii ndoto ya mfalme. Ndio asema Sheikh Saadi kwamba mufassirin hawakueleza kwamba Yusuf alifahamu fahamu hiyo kupitia hii qaid. Wao walisema aliletewa wahi khas na Allah akamwambia kwamba mwaka huu unaofuata ni mwaka wa neema. Yeye alisema hii ni jambo la kumshangaza. Wal amru la yahtaju ila ma dhakaruhu, Na jambo sema halihitaji kwanza kufasiri kusema kwamba Yusuf aliletwa wahi, aliletwa wahi khasa akaambiwa mwaka huu unaofuata mwaka wa neema. Sema mambo haihitaji hivyo, kwa sababu sema kila mtu aelewa, iko wazi kwamba baada ya miaka 7 ya chaka, ina maana baada ya miaka 7 kitakuwa chaka kimekwisha, na kinyume cha chaka ni neema na mivua mubashara. Ndio Sheikh asema haihitaji kusema hayo kwamba ni wahi ulishuka, bal huwa walillahi alhamd, bali jambo hilo walillahi alhamd dhahirun, laiko wazi laonekana, min mafhumi aladad, kupitia mafhumu ya hii idadi ya 7. Maana kuambiwa itakuja miaka 7 ina maana ile shida ni miaka 7 tu. Baada ya miaka 7 mafhumu yake ni kwamba shida itaondoka. Kwa hivyo jambo hilo Sheikh Saadi asema Yusuf alifahamu kupitia hii mafhumu ya adad, si kupitia ati wahi ulikuja. Wa aidan dhahirun min as-siyaq, na vile vile ni dhahir katika siyaq ya aya yaonesha wazi kwamba alifahamu kupitia hiyo qaid. Fa innahu ja'ala hadha at-ta'bir wa at-tafsir tawdihan li ru'ya al-malik, kwa sababu yeye alifanya hii ta'bir au hii tafsir ni kuwadhihisha ndoto ya mfalme na kuiweka wazi ile ndoto ya mfalme. Thumma alam, kisha jua, anna ru'ya al-malik wa ta'biru Yusuf laha, kwamba hii ndoto ya mfalme na Yusuf kuifasiri ndoto hiyo, wa tadbiruhu lidhalik, na yeye kuipanga, lidhalika at-tadbiru al-ajib, na Yusuf alayhi salam kuipanga hiyo ndoto mpangilio mzuri, min rahmatillah, hiyo yote ni kutoka ni rehma ya Allah al-azima iliyokubwa ala Yusuf, ni rehma ya Allah kwa Yusuf alayhi salam kujua hiyo ndoto na kuwaambia watu wa Misri wajipange, walime sawa na waweke stock ya chakula. Wa ala al-malik, na vile vile ni rehma kwa mfalme. Wa ala an-nas, na vile vile hii ujuzi huu wa ndoto au ilmu hii ya kufasiri ndoto ilikuwa ni rehma pia vile vile kwa wale watu wote wanaoishi Misri. Falaula hadhihi ar-ru'ya, lau kama si hii ru'ya ya mfalme, wa hadha at-ta'bir, na kufasiri kwa Yusuf, wa tadbir, na huu mpango aliotoa Yusuf alayhi salam aliwapa wafanye, asema la hajamat ala an-nas, hii miaka ya chaka ingewavamia watu, wasinuna almujdibat, na hii miaka ambayo kwamba ni ya chaka mikavu ingewavamia watu, kabla an yu'iddu laha uddataha, kabla wao kujiandaa. Maana watu wamekula miaka 7 ya neema wakamaliza, pengine hakujiwekea mastoki kwenye maghala, hakuwekwa chakula, itakuwa ni hivyo, watu watatumia vizuri. Ingekuwa watu hakujipanga, alafu wamevamiwa na chaka, alafu pia hawakujipanga. Lidhalika fayaqa ad-darar, kama ingelikuwa hali ni hivyo, ingetokea madhara alkabir makubwa, ala al-aqtar al-misriya, kwenye majimbo ya Misri yote, wa ala majawaraha, na kwa yale miji au nchi ambazo kwamba miji iliyoko jirani na Misri kama Filistini, kama Sham, yani Syria na mengineo. Fasara dhalika rahmatan bihim, hiyo ndoto ya Yusuf, ndoto ya mfalme na kufasiri kwa Yusuf ikawa ni rahma kwa wao wote, wa bighairihim, na kwa miji mingine, min alkhalq, viumbe vingine walinufaika na ndoto hiyo wao na wale majirani zao. Ala tara, kwani huoni, kaifa shamala aljadba albilad almisriya, ilivyokuja kweli ile miaka 7 ikatanganya mji wa Misri wote, wa shamala albilad asham, ikavamia miji ya Sham yote, wa Filistini, ikavamia na Falastini, wa ghairiha. Ndio kakuta wale ndugu wa Yaqub alayhi salam wakitoka Falastini wakija Misri kununua chakula, wakitafuta kail iktial, wakija kununua chakula wakirudi, kwa sababu chaka kiliwafikia pia na wao. Hatta ihtaju ila al-iktiyal min Misr, mpaka wakahitajia kuja kununua sasa chakula Misri. Wahtaja Yusuf an yuqaddira liljami', na Yusuf alayhi salam akahitajia akawa mwenye kuwapimia watu wote, wayuwazzi alaihim, na akiwagawanyia chakula watu wote, tawzi'an adilan, mgawanyo wa uadilifu, sio kama sisi hata tukiatiwa hazina tugawanye, tutagawanya kwa kubagua, tutagawanya kwa kutaka sisi, tutagawanya nitawapa hawa na wayua, hawa si wayui, hawa marafiki zangu, hawa mahasimu wangu si wapi. Hii ndio tabia ya sisi binadamu. Lidhalika huu ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuwa mwenye kubagua, bali hakuwabagua hata ndugu zake waliomtenda ubaya, akaenda akawapokea, na anayekuja yuwapimiwa chakula. Kwa hivyo fihi rifq, alitumia upole biljamii, alitumia upole kwa watu wote, wal ibqa'i alaihim, na akawa mwenye kujalia mwenye kubakia wale watu wasife, kwa sababu chakula alikipima vizuri na akawa anakigawanya pole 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 mpaka kikatosha ile miaka 7 ya chaka ikamalizika. Wakana hadha alilmu alazim min Yusuf, na ilikuwa ilmu hii kubwa kwa Yusuf alayhi salam, huwa sababu al'azam fi khurujihi min as-sijn, Ilikuwa ndio sababu kubwa yeye msingi kumtoa kutoka jela. Ile ilmu alompa Allah ya kufasiri ndoto na ujuzi alionao, hii ilikuwa ni sababu msingi ya yeye kutolewa jela kwa mfalme kufurahi kufasiriwa ile ndoto na kumtoa jela na kumpa hazina za ardhi zote yeye ndo apeleke. Yote hizi fadhila alopata Yusuf na cheo alichopata Yusuf chatokana na ilmu, hakitokani na jahili. Ilmu ndio ilomfikisha Yusuf alayhi salam pale ilipomfikisha. Wa taqrib almalik lahu, na mfalme akamkurubisha akamfanya ni mtu wake wale wa karibu wenye kuwashauri, min ikhtisasihi bihi, na akamfanya ni mtu wake khas, mshauri wake khas wa karibu ni Yusuf alayhi salam. Wa tamkini min al-ard, na akammakinisha kwenye ardhi, yatabawwa minha haythu yasha, anatembea ardhi ya Misri yote popote anapotaka Yusuf alayhi salam anakwenda, na yeye ni mwenye kusikika na kuheshimika. Wa hadha min ihsani, na hii ni katika ihsani yake yeye. Wallahu la yudhi'u ajra almuhsinin, na Allah hapotezi ajri za wale wahisani, kwa sababu Yusuf alayhi salam alikuwa ni katika wenye kuhisinishia watu na kuwafanyia watu wema, kama alivyomwambia wale walioota ndoto jela, inna naraka minal muhsinin. Kwa hivyo kwa ile ihsani yake kuwafanyia ziumbe za Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akawasakhirisha sasa na waja wakawa wenye kumtukuza na kumheshimu. Wa ma hadha alfadl fadlullah a'zam min dhalik, na pamoja na fadhila hii aliyopata Yusuf alayhi salam, japokuwa fadhila za Allah ni kubwa zaidi ya hapo, yusibu birahmatihi man yasha mimman yakhtar, Allah subhanahu wa ta'ala humsibu kwa rehma yake yoyote anayemtaka katika wale aliochagua yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala kwa rahamu. Wa yakhtassu, na yukhusu, wa yajma'u lahu, na yumkusanyia yeye khaira dunya wal akhirah, yule mtu ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemchagua na amemmiminia rehma yake, humkhusu kwa kumkusanyia makhairi yote ya duniani na khairi ya akhira, kama alivyokusanyiwa Yusuf alayhi salam, khairi ya duniani akilikusanyiwa akakusanyiwa na khairi ya kesho akhira, kwa sababu ya ihsan akiwafanyia watu na kwa sababu ya uzuri wake na amal salih alikuwa nazo na ilmu alompa nayo Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hapo itakuwa sasa tumemaliza fasli ya pili ya kitabu hichi, fasli ambayo kwamba tumekamilisha sasa faida ya kwanza. Tushamaliza faida ya kwanza na tumeona faida ya kwanza ni kuhusu umuhimu wa hii ilmu ya ru'ya, alafu tukaona mifano miwili ya ru'ya ambazo kwamba ndoto ambazo kwamba alofasiri Yusuf alayhi salam, ru'ya al-fatat tulisoma tukaona faida yake, na ru'ya al-maliki ya leo ndio tumeimaliza na tumeona ujuzi alompa alopewa Yusuf alayhi salam na Allah subhanahu wa ta'ala wa kufasiri ndoto kama hizi, na bila shaka alizifasiri vizuri sana, na ikatokea miaka 7 ya neema na ikatokea miaka 7 ya chaka na ule mwaka wa neema, kila kitu kilitokea kama Yusuf alayhi salam alivyowapa habari. Itakuwa mwenye kukoma hapa leo insha Allah taala, tutakuja kuendelea kesho insha Allah. Tutaanza alfaslu thalith, ambao kwamba tutaanza sasa faida ya pili. Tutaanza faida ya pili pia katika faida muhimu ambazo tunapata kwenye kisa Yusuf alayhi salam. Naktafi bihadha alqadr insha Allah taala, wallahu taala a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.